Haina shida. Na pia anakupenda kama ndugu yako.
Yeye pia anapenda, mimi pia nampenda Yesu.
Ndio, lakini Yesu alikuwa Islamu. Umeona alikuwa anaenda sinagogi.
Asiwezi kataa. Yesu alikuwa Muislamu, we respect him, we love him, we revere him, but we don't worship him. Yeye anasema
Asante sana. Tumeelewa. Takbir.
wacha nitafsiri.
Ndio.
Anasema nampenda Yesu, anamheshimu, lakini hapo kwa kumwabudu amekataa. Mimi kwangu nasema nampenda, namtumikia, nampenda zidi kumwabudu.
Unamwabudu.
Kumwabudu, naendelea kumwabudu.
Hiyo ni makosa rafiki yangu. Patiana maiki hapo kidogo msomaji.
Mwalimu, kabla uende, namba yako ndio tuendelee kulifunza.
Andika moja. Labda nakupa.
Sasa mwalimu,
Tena ukiandika YouTube Yusuf Dawa utapata namba zangu zote ziko hapo, ziko kwa screen.
hiyo ya YouTube bando mingi siwezi tumia.
Salaamna folaan tunini fola barannoota mucaadara haqqii wal yaaddeessan waan haqii waltima obboleeyyan teen ta islaan hin taatin ta warra ahlul kitaab war kitaaba ofiin jettu har kitaab keessanii koota wanti keessan isi waan haqqii taate isan guldeeman hojja wanti keessan qajeeltuu hin taatin kitaabu keessan irraa isan barsiisani irra gad deebitan maan ennaan arditii addunyaa borineen akara waan dhugaa hin taatin har'a hojja guldeemte bor sii gadaanti nu gos obbolees yaala sodda garuu gargar hin jirtu wanti harma walii galchan waan diinaa hojja danqara mataa kee keeyyattee hojja waan diinaa ka akkana isiin gad dhufte ati hin baqattu hin qayyee sheeyxaanii yaayyuu si bolok sheeyxaanii bolokkee danqara keessa hin kaayini koot gad dhiyaadhu barannoo dansaa jira wa barata warri baastoota ka barannoo diina gartee kiristaana himatu yookaan yaatanii wa himtani guyyaa akkana akkanatti hin dhiitinaa koottaa gad dhiyaadha isan dhiyeessan barcumaan kana kitaabii keessan kana keessanumirraa isan barsiisanii walii galchanii armatan wal loli hin jiru, arrabi hin jiru, dallansuun hin jirtu, dubbuun gartee waaqa walii galchan namun rabbiin onne isa banee dubbii tan fahama amma ija kitaaba kan ta'e wasii galchan wanta irra sodaattu hin jirtu goota gaaddis kana gad dhiyaadha isan yaalannaaf isan dhiyeessina nu gad dhiyaadha warri islaanii gad dhiyaadha wa barattan wayitti isanii darama maa folaan tun fola gartee dubbi rabbii itti wal gorsanii itti wal oofan isaniin gad dhiyaadha warri islaan hin taatin inneenoo ka kiristaanaa guddoo isan fedha wala akkana keessa hojja isan dhabani folaan dhoti waan adeemtuun itti hin jirre jechuudha darmaatti hin dubbanne danqara kee deemte waa odeesse yoo si dubbiin tatte kaamilaa miti beekat akkanaaf gad dhiyaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kikaawwatana isan gad dhiyeessina akkanaafuu war kiristaana yaarollee gartee yookaan obboleeyyanteen karibuun insha Allah.
Hawa ndio wanahubiria watu waokoke hapa. Nakwambia Yesu wa dansa. Haya, sawa sawa, inshallah. Leo walimu ni wengi.
Sawa.
Kuna mwingine mwenye swali? Huyu ndugu yetu wa ODM, mzee wa ODM. Yaani anajifanya haoni. Huyo yuko hapo nyuma ODM. Habari gani ndugu?
Omer.
Huyu mwingine njoo unisalimie wewe. Njoo. Njoo. Wachana na Omera. Omera. Itakanye wadwa. Ama hata usikii. Habari gani rafiki? Unaitwa nani? Muislamu? Hebu nenda usalimie yule kijana. Yeye na Kristo.
Haya.
Salimiana pale. Nenda usalimie pastor hapo na usalimie huyo kijana mdogo anaitwa Saidi, alizaliwa na ndevu. Ni mtoto wa miujiza.
Mzee Saidi.
Kijana mdogo wewe, ukiitwa mzee hawa tutawaita kina nani?
Tusikie.
Wewe Kristo kaa chini.
Karibu sana.
Akaribie karibu na wewe.
Karibia hapa.
Nataka nimsalimie kwanza alafu niende kwa pasta. Habari gani? Habari yako?
Mzuri sana.
Umesema unaitwa nani?
Mimi na watu Kristo wana.
Wewe ni watu ya Kristo, unaitwa nani?
Mimi Konso tu. Mimi na Konso.
Nakoso.
Ndio.
Oh, unaenda kanisa gani? Waislamu naomba msikaribie hapo.
Jina yangu na Orase.
Olase.
Ndio.
Oh, kumbe ni Kiswahili ilikuwa mtihani. Wewe ni Olase. Olase, iko swali ya kuuliza Islamu?
Hapana, mimi na Kristo, hapana Uislamu.
Wewe hapana Waislamu. Haya, kidogo tarudi kwako. Patiana pasta huko mwisho. Sijui kama ni pasta, nimempa tu jina. Habari gani ndugu? Ndugu nisikize hapa. Habari yako?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf, Mwalimu Yusuf. Mimi ni Muislamu. Napenda sana Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Alinitoa kanisani akanipeleka msikitini. Na wewe?
Mimi naitwa Pastor Kusa.
Ati pastor?
Nimeokoka.
Na Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana. Ni maisha yangu.
Asante sana. Pastor Kusa, unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu ama nikuulize? Najua wewe ni mchungaji, ni mtu mkubwa. Wewe hapana mtu kidogo.
Mimi iko swali.
Wewe uliza swali.
Iko swali.
Uliza swali mchungaji.
Lakini mimi najua lugha ya Borana.
Wewe unaongea hata Kiswahili, wewe uliza swali nisikie hiyo Kiswahili.
Kiswahili ni kidogo tu, lakini mimi
Hiyo kidogo ongea. Unajua mimi ndio nauliza swali na mimi sijui Kiborana.
afadhali ni taswiri.
Wewe uliza tu. Uliza tu pole pole, hakuna mbio. Uliza, si unaongea Kiswahili na unasikia Kiswahili?
Mimi kwanza nauliza nani ni jifunza ni lugha ya Kiswahili? Mimi ni Borana, hii Sololo ni Borana. Meja kitabu yangu ni kitabu ya Borana,
Nani amekataa? Sololo ni Borana, lakini subiri kwanza.
lakini ni taswiri lugha. Afadhali
Pasta, hakuna ujanja. Hata kama wewe Sololo ni Borana, Sololo ni Kenya, si Kenya. Tuko Kenya.
afaan deebisa yoo afaan deebite
Subiri kwanza. Subiri mchungaji. Lugha ya taifa ya Wakenya lugha gani?
afaan naa deebisi akkasii gaafii si gaafadha afaan naa deebisi.
Sasa sikiliza. Tulia mchungaji, wacha kupandisha pressure. Wewe Kiswahili unasikia vizuri. Uwe Mborana, uwe kabila gani, hapa ni Kenya. Lugha ya taifa ni Kenya. Lakini wewe uliza swali, tutatafsiri. Uliza swali yako. Nitapata shekhe hapa atatafsiri. Mmoja hapa. Hapo hapo, hapo hapo. Haya, ndio huyo hapo. Uliza, zungumza.
Uswahili na ngafa.
Sasa ongea Borana. Uliza na Borana.
Uswahili na gaafadha.
Iko tafsiri hapo.
Alleen dur Islaan nam Islaan kee jirutti Yesuus Kiristoos dhugeeffate.
Alafu naomba wengine mashekhe mkae nyuma tafadhali.
Anasema yeye mwanzo alikuwa Mkristo Muislamu, akakuwa Mkristo tena akaamini kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yake.
Sasa msubiri kwanza. Kwa hayo maneno muulize alitoa wapi, atupatie andiko Yesu anaokoa wao wa Kristo. Akitoa hiyo andiko mimi naenda kanisa. Na hii grupu yote ya Waislamu tunaenda kanisa. Atoe andiko moja, Yesu anaokoa Kristo.
Ati Bible keessatti eessatti qoranii akkamiin barattee akka Yesuun maisha tantee baasu inni baasa kan keetti maaf dhugeeffateedha.
Yesuus Kiristoon marrooma namaatiif gubbatana gad dhufee musilaaba irra dhiigisa jisse. Marroo daba cubbuu duniyaa cufaa fudhatee musilaaba irratti nama laftan gubbaa jirtuudhaaf du'ee ka'ee guyyaa qorsummaallee gad deebi'e.
Anasema nini?
Ni kama hana andiko lakini anasema
Hiyo sio kama hawezi pata.
Kwa kuwa Yesu ametumwa kutoka na Mungu, akakufia msalabani, akamwaga damu yake kwa sababu ya dhambi yake. Ndio maana yeye anaamini.
Andiko, mwambie atupatie andiko. Yesu alikuja akafa kwa sababu ya dhambi yake.
Bible keessatti fuula Fuula Bible keessatti Yesuun dhambi namaatiif du'ee fannifamee.
Akitoa hiyo, mimi naenda kanisa. Pastor, nabatiza mimi hapa hapa. Toa hiyo. Yesu alikuja akafa kwa ajili yako wewe.
Armaan kiristaanaa jedhan, armaan kiristaanaa duratti.
Wasi gaafa ati Yesuus Kiristoos dhugeeffatta.
Alikuja akakukufia eh?
Anakuuliza swali kwanza, anakuuliza kama unamwamini Yesu Kristo.
Tena sana.
Yesu jera.
Mimi namwamini Yesu Kristo 100%.
Kitaaba Mathaayoo boqonnaa 1 qajeeltuu 20 naaban.
Aya,
Nasema Mathayo chapter 1 verse 20.
ikisema kwamba Yesu alikuja akafa kwa ajili ya dhambi zake, mimi naenda kanisani. Mathayo 1:20 inasema maana bikira atachukua mimba na kuzaa. Soma andiko.
Botoko.
Ndio hiyo.
Haya, 1:20. Botoko sio?
Ataokoa watu wake.
Haya, 1:20.
Ndio.
Anasoma moja moja tu hapa.
Aha.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye
Ndio. Aha. Mariamu. Ndio. Ndio. Maana safi. Kwa nini? Maana hapo shika hiyo point. Maana yeye
ndiye atakayewaokoa watu wake,
Salamu alaykum. Karibu Sololo. Aye,
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake.
na dhambi zao.
Yaani kayaba mzima iko huku. Mpatie mic huyo. Wewe huyo. Andiko limesema Yesu ataokoa watu wake. Muulize, mwambie akupe andiko Waborana, Buruji, hii kabila ya Kenya. Kama andiko moja iseme ni watu wa Yesu, maana Yesu haokoi watu wote, anaokoa watu wake. His people are...
Dubbiin atin jettu waan jette Yesuuni warri inni guyyaa suniin baasati gad dhufe warri isaatii jedhan. Eegsi duuba si bistima. Amma akka afaan Booranii yookaan atin warsun kee jirta warri Yesuus siin jedhan natti himi yookaan dubbii sun naa galchisi.
Kitaaba kiyya keessa waan jettu
Anaongeza ingine hiyo.
inni gumi cufaa dab keessa baasaa.
Anasema kulingana na maandiko ambayo ako nayo, anasema yeye amekuja kuokoa watu wote.
Hapana, asome hiyo ya Kiborana, asome ya Kiborana usikize.
Tatizo
Ikisema watu wote, mimi naenda kanisani, si anaisoma hapo kwa simu?
Amesema andiko lake ni kwa lugha ya Kioromo.
Asome kwa lugha ya Kioromo.
Som siin jedhan.
Soma, ikisema watu wote, mimi si Muislamu, hiyo ya Oromo. Kwani kuna Biblia ya Oromo na ya Waswahili? Iseme watu wote. Leo niache Uislamu. Asome hiyo ya Oromo.
Utuu Yesuus kana yaada jiru kana ergamaan gooftaa oobjataatti itti mul'ate. Yaa Yoosef ilma Daawiti, Mariyaam kadhimna kee hafuura qulqulluudhaan waan ulfoofteef ishee of biratti fudhachuu in sodaate. Isheen ilma isii dhiyeessi utuu maqaan isaa Yesus jette. Inni maa gooftaa inni ofii isaatii sabaa cubbuu isaanii isaan in fayyisaa jedhame.
Gumiidha jedhu.
Imesema nini?
Saba jechuun gumii.
Anasema kwa lugha ya Kioromo neno ambalo saba amenitaja ni jamii, yani watu wote.
ማለት
Imesema watu wake, watu wake ni jamii pia.
saba jechuun namni cufayyuu Yesuus Kiristoos daba keessa baasaa.
Unajua watu wake sio kidogo, ni jamii kubwa, watu wake na dhambi zao. Sasa sikiliza rafiki yangu, mimi nakupa andiko saa hii na usome Kioromo, itasoma Kiswahili, usome Kioromo.
Matendo ya Mitume, Acts of Apostle chapter 5 verse 31. Matendo ya Mitume nini?
Bible bisi
5:31. Hebu soma kwanza Kiswahili. Soma zaidi Kiswahili kwanza.
Hojii ergoota tokkoof kamidha waan kana yoo dhageenye.
Huyo
Matendo ya Mitume 5.
yaani wewe pastor huwezi kwenda kuhubiri nini Isiolo kwa sababu unaongea Kioromo. Isiolo haongei Kioromo. Yaani mtihani sana. Teremka chini. Mtu huyo
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume.
Yesu ametukuzwa na Mungu kwa mkono wa kuume. Sikiliza umweleze. Yesu ametukuzwa na Mungu.
Matendo ya Mitume 5:31.
That one.
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume.
awe mkuu
Yesu ametukuzwa awe mkuu na Mwokozi,
na Mwokozi, awape Waisraeli toba
awape Waisraeli toba.
na msamaha wa dhambi.
Patie mic. Yesu ametukuzwa awasamehe Waisraeli. Mwambie hivyo, muulize yeye Muoroma anaingilia wapi?
Mwalimu, naona kutakuwa na tatizo hapa, maana mwenyewe sielewi lugha ya Kioromo ambayo anaisoma hapa.
Wewe uelewi Kioroma na Kiborana anaelewa?
Kioromo ndio tatizo hapa. Kiborana aelewa, lakini hana andiko la Kiborana hapa.
Ndiyo mtihani sasa kwake.
Ndio mtihani kabisa.
Hebu niulize, Waislamu wangapi wako hapa? Kwanza ukono chini. Hebu nione Wakristo wa kweli wangapi wako hapa? Kama wewe Mkristo, mimi nataka yule anajua Kiswahili, njoo kuja. Njoo Kiborana unajua. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Kwanza nyinyi vijana ndio muhimu. Vijana ndio viongozi wetu wa kesho. Karibu sana. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana rafiki yangu. Karibu pale. Asifiwe sana. Karibu sana. Kumbe unajua kusifu Yesu. Unapenda Yesu. Mimi ninapenda zaidi yako. Wewe hujui kupenda Yesu. Mimi nimependa yeye mpaka nimeingia msikitini. Hebu karibisha yeye kidogo. Anasema nini?
Maji maji.
Anataka maji.
Muletee, aletewe maji ya 50 baridi.
50 baridi.
Aletewe maji. Bisantu gani na aken?
Mleteni maji.
Sasa nina
Bisantu gani kijana moja akalete maji.
Ameenda kuleta maji tayari.
Enda ununue maji ulete hapa.
Ameenda kuleta shehe.
Hata wacha hata hiyo ingine iletwe, yote ni maji.
Joto mingi.
Ni joto, naona mimi mwenyewe nimesikia joto sana. Mpatie rafiki yetu huyo. Rafiki yangu wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Augustine Jilo Wario.
Agostino.
Agostino.
Agostino. Wewe.
I'm a Catholic Christian by faith.
Hata mimi nilikuwa Mkatoliki.
Nina swali moja.
Hapa ninapozungumza na wewe, mama yangu bado yuko kwa kanisa ya Katoliki.
Tumsifu Yesu Kristo basi. Amen.
Uliza swali lako.
Okay, niko na swali moja.
Ndio, uko na Kiswahili mzuri wewe.
Alafu still I can as well speak a fluent English.
Wewe ongea hata kali Kizungu huyo changanya zote.
Sasa nimeshukuru sana.
Yaani wewe unalala duniani unaongea Kiswahili, Kizungu, jisikie huko nyumbani.
Asante sana, nimeshukuru.
Ndio.
Swali ni moja. Nikiwa tu napitia ya Quran, hii tu ya Kiingereza, nilipata mahali hadithi na part nyingine ya Quran kuhusu the facing of the Qibla.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Nikiwa nasoma ikasema kwa Quran, east or west, south or north, there is no specific direction for prayer.
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Ndio.
Quran iliniambia hivyo.
Wapi?
Nikasoma pia Quran, kwa Quran nikiwa napitia nikaona.
Korani wapi? Wapi? Mimi sijawahi ona hiyo. Ile inasema east or west, popote tu naweza elekea, sijawahi ona.
Sasa nitakutolea
Ehe, iko hapo Korani, utatutolea.
Quran. Kwa sasa siwezi kumbuka, lakini nilikuwa na hiyo swali ndani yangu.
Usio nikukumbushe.
Nikumbusha, alafu sijamaliza, nikasoma tena part ya hadithi.
Ndio.
Sikuwa na Qur'an yangu hiyo siku, ndio maana nilikosa bado kusoma soma.
Ndio. Ehe.
Naipenda sana kusoma Qur'an ya Kiingereza. Sasa tena nikaenda kwa hadithi.
Ndio.
Hadithi ikaniambia the only specific direction for prayer is Qibla.
Ehe.
Qibla.
Ndio.
So tell me now, Which to follow?
Patie huyo maiki. Kwanza hana andiko na anasema Qurani ya Kizungu. Qurani haina tofauti, iwe Kizungu, iwe Kiswahili, iwe Kiborana, Qurani ni Qurani. Allah amesema hivi 15:9 Qurani.
15.
Lete sijui Qurani ya Kizungu, sijui Qurani zote ziko sawa. Qurani haiko kama Biblia. Ati leo ya Kizungu inatofautiana na ya Kiswahili ama inatofautiana na ya Kiborana. Qurani ni moja, haina tofauti. Sikiliza maandiko.
Hakika sisi ndio tulioteremsha mawaidha haya,
Mwenyezi Mungu anasema hakika sisi ndio tulioteremsha mawaidha haya, hii Qurani,
hii Qur'ani, na hakika sisi ndio tutakaoyalinda.
na hakika sisi ndiyo tutakayoyalinda. Allah ndiye ameteremsha Qurani, Allah atailinda. Qurani inatupatia kibla moja. Msomaji, soma Qurani kuhusiana na kibla.
Mwalimu,
Qurani 2:144. Hajui Qurani, maskini ungetuuliza.
Qur'ani
Unaenda kusoma kwani ulisoma wapi na hukukumbuka? Qurani 2:144.
144 inasema hivi: na kwa yakini tukiona unavyogeuza uso wako mbinguni,
Ndiyo. Inasema nini Al-Karim? Aha. Unaona Kiswahili kilimsumbua hapa ama Kizungu. Allah anasema kwa yakini tukiona, wakati huu Muhammad alikuwa hajapewa kibla, Waislamu walikuwa hawajapelekewa, yaani hawajaelekezwa waelekee wapi. Ndio Allah anasema kwa yakini tunapokuona vile unageuza uso wako kuelekea mbinguni,
basi tukakugeuza kwenye kibla ukipendacho.
Allah anasema basi tutakugeuza kwenye kibla ukipendacho.
Basi geuza uso wako upande wa msikiti wa mtakatifu Al-Kaaba,
Ndio basi wewe Muhammadi geuza uso wako upande wa msikiti mtakatifu Al-Kaaba. Al-Kaaba ni msikiti wa Makkatul Mukarrama. Teremka chini.
na popote mnapokuwa
Ndio. Na popote mnapokuwa,
zielekezeni nyuso zenu uliko msikiti huo.
angalia sasa, amri inatoka kwa Muhammadi inarudi pia kwa Waislamu. Na popote mnapokuwa elekezeni uso wenu kwenye msikiti huo. Ndio utakuta tuko Sololo, msikiti ya Sololo imeelekea Maka. Ukienda misikiti yote ile iko Moyale, yote imeelekea kwenye msikiti mtakatifu Al-Kaaba ama msikiti wa Maka. Ukienda kule kwetu Githurai 45 unakuta bado msikiti yetu imeelekea katika inaelekea Maka kibla. Teremka chini.
Na hakika wale waliopewa kitabu wanajua kwamba hiyo ni haki itokayo kwa Mola wao.
Ndio. Aha. Watu ambao ni wasomi katika Wakristo na wanajua na Wayahudi wanajua kwamba ni haki. Hivyo Waislamu kuelekea kibla Maka, hiyo ni haki. Sasa rafiki yangu Agostino, wewe wakati unaabudu unaelekea wapi?
Yes, yes. Mimi naelewa, najua Mungu yupo kila mahali.
Kwa hivyo wewe unaelekea mahali kitovu kinaelekea.
Hata saa
Ukiona uelekee huko unaelekea, ukiona uelekee huko, popote pale unataka.
hapana, imani yangu, roho yangu naisema tu, nainamisha kichwa yangu, nasema nashukuru Mungu kwa yote.
Unaamini Biblia sana?
Tena sana sana.
Sikiliza Biblia inasema nini? 12:5 Kumbukumbu la Taurati.
Kumbukumbu la Taurati 12 mstari wake wa 5.
12:5.
Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu
Ndio. Hii Agostino hajawahi kuiona, yeye anaelekea popote. Biblia inasema lakini mahala atakapochagua Bwana Mungu wenu
katika kabila zenu zote
katika kabila zote za dunia,
ataweka jina lake.
Mungu ataweka hapo mahala jina lake. Kwa nini?
Maana
Maana hapo mahala.
wewe pastor, tulia.
Tulia, Pastor Mwoloma, wewe usikie hata Kiswahili. Shindwe katika jina lako.
Maana ni makao yake.
Ndio. Maana ni makao yake.
Elekezeni nyuso zenu hapo.
Elekezeni nyuso zenu hapo mpe. Biblia inasema,
Biblia haijataja hapo mambo ya Alkaaba, haijataja basi,
subiri sasa. Biblia imesema kwamba kuna mahala Mungu amechagua, sawa?
haijataja Alkaaba.
Pole pole, sijasema ni Alkaba.
Yes, ndio maana sijui Alkaaba.
Mimi sijafika pale, mimi sijafika hapo.
Ndio mimi nilisoma Biblia, ndio.
Wewe ndio unanikimbiza mbio. Biblia inasema kuna mahala ambapo Mungu amechagua, sawa?
Okay, Ni wapi hapo?
Tena unaniuliza tena, na maliza.
Mungu alituelekeza wapi?
Si ni Biblia?
Yeah.
Na Mungu hapo mahala ameweka nini?
Makao yake.
Akatuambia tuelekee wapi?
Tuelekeze nyuso zetu hapo.
Wapi hapo?
Hapo makao yake.
Na hayo makao yake iko wapi?
Hajataja Alkaaba,
Maiki, maliza andiko.
Bwana unakataa tu, hajataja Alkaaba.
Nani amekuambia ni Alkaba? Yaani anaruka kabla subiri.
Elekezeni,
Yaani anaruka kabla ya kuambiwa aruke. Yaani yeye mwenyewe ashaona kabisa ni nini, sasa ndio anakataa kabla.
elekezeni
Nilisubiri aseme ni mbinguni, kwa sababu maandiko yamesema elekezeni nyuso zenu hapo, alafu ndio mfanye nini?
nawe uende huko, uende huko, pelekeni sadaka zenu za kuteketezwa.
Ndio mpe. Kumbe hapo ni mahala pia unafaliwa ufanye nini?
peleka sadaka takatifu.
Waislamu wanaelekeza uso wao wapi? Sikuulizi wewe Waislamu, si nilikusomea wanaelekea Alkaba, sawa?
Mimi sijui.
Na kila mwaka Waislamu wanaenda kuhiji, wanapeleka sadaka za nini?
Haijataja tena kwa Biblia. Teketezwa.
Ama hujasikia Waislamu wanaenda kuhiji wanachinja mbuzi, ngamia? Si unasikia hiyo?
Hiyo nimesikia sana.
Biblia inasema ufanye hivyo. Mpe huyo maiki msomaji.
Lakini bado haijatajwa Alkaaba. Nataka tu kuona Alkaaba.
Toa Biblia yake msomaji, Biblia ya Katoliki, African Bible, soma Yoshua bin Sira 43:6, tunampatia shindano ya kwao.
Ndio Yoshua bin Sira,
Hiyo ni Biblia ya Katoliki, hiyo sijui kama ameiona, inaitwa African Bible ya watu weusi kama yeye. Teremka chini, hiyo ni ya Katoliki.
Biblia ya Kiafrika.
Angalia vizuri, mpe angalie.
Kwa mfano chukua
Hiyo iko na vitabu za Makabayo, Makabayo wa kwanza, Makabayo wa pili, iko na Yudithi, iko na nini, Yoshua bin Sira, iko hiyo ni kitabu ya Catholic. Angalia vizuri, sije ukasema ni zetu sisi, hatuandikagi Biblia.
Labda mnaweza andika mtuletee, hatuwezi jua.
Ameona 43:6 Yoshua bin Sira.
Ashaona 43.
Wewe pastor, hii ni ya Katoliki, hiyo yako haina. Soma hapo.
Na mwezi katika sura zake zote
Aha. Angalia, Biblia inasema ambayo wanategemea Wakatoliki, nao mwezi katika sura zake zote,
kwa wakati wake ni dhihirisho la nyakati na ishara kwa ulimwengu.
kwa wakati wake ni dhihirisho na nyakati na ishara ya kwa ulimwengu.
Mwezi ni sikukuu takatifu.
Mwezi wewe ndio
Mwezi ni dalili ya sikukuu takatifu na za hija.
za nini? Mpe. Biblia inatuambia mwezi unaonesha dalili ya sikukuu takatifu za nini?
Hija.
Hija inafanyiwa wapi?
Hija. Unieleze zaidi.
Ndio sasa ndio ujue kwamba hija inafanyiwa ndani ya Kaaba kule Maka, mahala ambapo Mungu alisema uelekee.
Na
Wewe unafungaa macho, mara unaangalia mbinguni. Hiyo ulitoa wapi wewe?
hiyo ni yangu, naweza kueleza zaidi.
Hebu nieleze ulitoa wapi hiyo?
Kwa imani yangu, kwa roho yangu.
Kwa roho yako.
Ndiyo.
Na uliniambia unapenda Yesu.
Tena sana, kwa sababu siwezi kwenda na maneno, bali kwa roho yangu nampenda.
Yesu haufaliwi kupenda kwa roho.
Kwa matendo yangu.
Unafaliwa kupenda Yesu vipi? Mpe hiyo maiki. Msomaji, Yesu tumpenda vipi?
Mwalimu,
Petro wa kwanza 2:21.
Petro
2:21.
wa kwanza 2:21.
Wewe Agostino utasilimu nikupatie kanzu moja kama hii yangu kutoka Dubai. Ukivaa unakuwa smart. Teremka chini.
Kwa sababu ndiyo mlioitiwa,
Kwa sababu ndiyo mlioitiwa,
maana Kristo naye
maana Kristo naye
aliteswa kwa ajili yenu,
aliteswa kwa ajili yenu.
akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
Mfanye nini? Pe. Yesu alituachia kielelezo, tufuate nini?
Tufuate matendo yake.
Matendo yake. Very good. Umeelewa vizuri kabisa.
Tena sana.
Ina maana kama Yesu Aliingia kanisani, sisi tuingie wapi?
Kanisani,
Kama alienda kwa msikiti, twende wapi?
tuingie misikitini.
4:16 Luka, tusome Biblia sasa. Hapa ni maandiko ndugu yangu. Kama ni usiondoke, usiondoke, hatujamaliza.
Usiende, usiende. Usiende. Tunaangalia Biblia.
Tunaangalia Biblia.
Hebu tusome Biblia.
Hiyo ni andiko ya mwisho, usiondoke.
Wacha tusome hiyo andiko.
Usiondoke, hiyo andiko ya mwisho.
Usiondoke baba.
Usikimbie.
Dakika moja tu.
Patia Mungu dakika moja. Agostino, wacha kukimbia.
Agostino usitoroke.
4:16 Luka, soma alafu tumpe nafasi.
Luka
Hiyo shindano inaingia. Unajua ukitaka kujua shindano imeingia.
akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Ndio.
16.
Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Luka. Na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Patie mic, tunamalizia hapo.
Tunamalizia, nimekuelewa.
Yesu alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Sinagogi kwa Kiswahili yako nieleze, kwa lugha yangu pia naweza kueleza.
Mimi sikuelezi kwa lugha yangu, nakueleza kwa lugha ya Biblia. Msomaji, muoneshe nyuma ya Biblia.
Sasa mimi nikueleze zaidi.
Huyu ni kijana intelligent, amesoma.
Okay.
Muoneshe hapo nyuma.
Sasa nikueleze kuhusu sinagogi.
Wacha isomo hapo alafu.
Kwanza nikueleze alafu nisikie.
Haya, wewe nieleze.
Okay, sinagogi ilikuwa ya Wayahudi.
Ndio.
Walikuwa wale ambao walikuwa wanaopost mafundisho ya Yesu Kristo. Ulikuwa unanielewa? Wayahudi walikuwa wanaopost mafundisho ya Yesu Kristo.
Ndio.
Sasa ilibidi aingie katika sinagogi ili yeye mwenyewe ajieleze yeye mwenyewe ni nani, ndio waweze wapate kama Waisraeli kama wale wengine, ndio waweze wapate hiyo mafundisho yake.
Ndio. Ndio. So sinagogi kwa ufupi
So sinagogi ilikuwa ya Wayahudi, nyumba ya Wayahudi ya sala, ya sala.
nyumba ya Wayahudi ya sala, na ndipo Yesu alikuwa anaenda kama desturi yake.
Anaenda kujitambulisha wao wenyewe waweze kumjua ni nani.
Unajua maana ya desturi?
Desturi ni mila.
Kwa hivyo mila ya Yesu kuingia wapi?
Kuingia sinagogi,
Na sisi tunafaa tufuate nani?
Yesu Kristo na matendo yake.
Tuangalie sinagogi, Biblia itasema ni nini. Sasa tufuate Yesu na matendo.
Sinagogi,
Angalie mwenyewe asiseme ni wewe umeandika hapo.
sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Ni nini? Mpe. Kweli. Kumbe sinagogi ni nini?
Ilikuwa ya Wayahudi, haikuwa ya Wakristo wakati huo, haikuwa kwa Waisraeli, ilikuwa Wayahudi.
Very good. Kumbe sinagogi. Kumbe sinagogi.
Wayahudi nao walikuwa wanaopost Yesu Kristo, hawakuwa wanachukua mafundisho yake.
Very good. Mimi sina shida, wao wanamuoppose, wanamchukia.
Hata sina shida.
Yesu alikuwa anaingia ndani ya nini?
Walikuwa sinagogi
Ambayo sinagogi ni nini?
ilikuwa ni msikiti.
Na wewe unaingia wapi?
Ngoja msikiti malizia msikiti ya Wayahudi. Na hata mimi sikatai basi.
Sikatai. Unaona hata hapa tuko na misikiti ya Waborana. Hii msikiti iko hapa ni ya Waborana. Maana Borana ni kabila kama Yahudi. Lakini Borana akiingia kwa msikiti anakuwa dini gani? Unajua Kiswahili mtihani. Borana akiingia kwa msikiti anakuwa dini gani? Wewe ni Borana unaingia kanisani, si ndio? Unakuwa dini gani?
Mimi katika dini yangu hakuna kabila yoyote waliofungiwa.
Ndio hiyo nakueleza. Kabila ziko.
Kabila
Kabila tumeumbwa tujuane.
hawajafungiwa imani yao.
Subiri kwanza. Mborana akiingia kwa msikiti atakuwa Mborana ama atakuwa Muislamu? Mborana akiingia kwa msikiti ataitwa dini yake itakuwa Mborana ama atakuwa Muislamu?
Atakuwa Muislamu.
Na Myahudi akiingia kwa kanisa atakuwa nani?
Akiingia katika kanisa ya Wayahudi inaitwa sinagogi.
Myahudi akiingia kwa kanisa.
Uelewe hii kitu bwana, na kueleza, unakataa yangu unachukua.
Mimi sijakataa.
Unakataa.
Mimi nasema hivi.
Ilikuwa misikiti ya Wayahudi. Mbona hawajataja misikiti pekee?
Oh, sio kanisa.
Mbona hawajataja misikiti pekee? Walitaja sinagogi, misikiti ya Wayahudi.
Kwa sababu ilikuwa huko Yahudi ni kama hivi, hata mimi nikienda nikirudi Githurai nitasema mimi nilikuwa na swali msikiti ya Waborana huko Sololo.
Okay, swali ya pili.
Kabla ya swali ya pili, Yesu anaenda msikiti, wewe kwa nini unaenda kanisani?
Nimekuelewa. Kanisani
Unaenda kwa nini na Yesu alienda msikiti?
Yesu hakuwa anaenda misikitini huko pekee.
Alikuwa anaenda wapi kwingine?
Alienda misikitini kujitambulisha kwa wale waliopotea, wanaitwa wanakondoo.
Si kweli, mpe huyo usikiza Biblia.
Hakuna.
Si kweli, waliokuwa msikitini wamepotea ama wanampenda Yesu? Luka ile 40 ile aulize swali.
Aya Luka 4
Ile 14.
aya 14 alafu.
Ulize swali yako.
Hii Luka ile 14.
Ni vizuri ukiuliza.
Ni vizuri aulize swali lake.
Usikasirike bro.
Usikasirike rafiki yangu.
Usikasirike.
Wewe unasilimu, tunakuita Ali, alafu tunakuozesha Aisha.
Alafu si ati nakataa ama nakasirika.
Ndio.
Maelezo yenu ndio mnieleze kwa vizuri ndio nipate kuelewa. Hii ni elimu bwana, hii si ati kubishana.
Very good. Wewe vizuri sana.
Please educate myself.
Ndio sasa nakuelimisha. Haya, ile 14 Luka.
Lakini unakataa kusikia yangu, unataka mimi nisikie yako, kumaanisha hakuna kuelimishana hapo.
Mimi nasikia yangu. Mimi sijakataa. Wewe kutoka ukae hapo, subiri, kutoka ukae hapo, umetoa andiko hata moja?
Unakataa. Unataka tu kunieleza yako, hutaki kueleza yangu.
Haya, wewe nieleze basi. Nieleze basi. Nimekupatia nafasi. Nafasi yako rafiki yangu. Ukimwacha akueleze hana maelezo. Sasa tutafanyaje?
Haya, anakubali nifungue andiko.
Haya, ile
Basi unapewa.
kazi ya dawa ni ngumu kweli.
Basi alikuwa akihubiri.
Kuna ile Yesu alisikiliza Agostino.
Basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
Basi Yesu alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
Kaputi.
Wewe
4:44. 4:44.
ile 14 wewe.
Oh, samahani. Mimi. Basi Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Basi Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
akaenda Galilaya,
Alafu Pastor Uka yuko wapi? Akaenda Galilaya, habari zake
habari zake zikienea katika nchi zote za kando kando.
ndio.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Aha. Ndio. Umesikia hiyo rafiki yangu?
Nimesikia.
Kumbe Yesu ndani ya misikiti alitukuzwa na watu. Karibu kwa Yesu umtukuze. Ukiingia msikiti unatukuza Yesu.
Amen, amen, amen.
Sisi Waislamu tunapenda Yesu.
Hata sisi tunapenda zaidi.
Unalo andiko Yesu alienda kanisa? Andiko moja Yesu alienda kanisa.
Kanisa.
Ikiwa kuna Mkristo hapa atatoa andiko Yesu alienda kanisa, mimi nabatizwa. Atokee mmoja. Iko?
Swali ya pili.
Wewe ni Muislamu.
Swali ya pili.
Uliza.
Nataka kwa wewe unieleze zaidi kuhusu mambo mawili.
Ndio. Ndio.
Is it lawful? Is it lawful according to Quran to eat from the non-believers, that is Jews or other religions, whatever they slaughter?
Aha. Aha. Very good. Swali mzuri anauliza. Je, ni halali kwa Muislamu kukula kutoka kwa ahlal kitab, yaani Wayahudi na Wakristo walichochinja? Swali nzuri, nitakujibu.
Alafu nikiwa tunasoma tena hii mambo ya kidini ya Waislamu, siwezi kumbuka ilikuwa saa 8 years ago, katika hii ya Kiingereza imeandikwa kwa Quran takatifu, siwezi kosea, bado naikumbuka vizuri.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
It is lawful you believers, that is the Muslim, to eat from the non-believers, into bracket Christian or Jews.
Aha. Tena unalijibu, unauliza swali na unajibu.
No, I'm telling you what I've seen in Quran, whether it is right or what, kama nimekosea unirekebishe.
Aha. Ndio. Aha. Kweli.
Alafu Quran inasema it is lawful to eat from them and you believers also eat from each other. But tena nikasoma kwa hadith nikapata contradiction nyingine.
Aha.
It is haram to eat from other religions. So tell me, educate me more.
Very good. Uko na maswali mzuri kweli, unafuatilia. Kwanza, Qur'ani inasema ni halali kula chakula cha ahlul kitab kama alivyosema, lakini lazima tujue hawa ahlul kitab ni kina nani? Who are those Jews who we should eat from them?
People from the
Je, ni hawa Wakristo hawa sasa wa missionari ama ni Wakristo gani ambaye akichinja tukule? Kwanza 5:5 Qur'ani, Suratul Maida.
5:5 Qur'an.
Nimekuambia there is no difference ya Qur'ani ya Kizungu na Kiswahili. Yote ni sawa. Sikiliza 5:5 Qur'ani, Allah anasema nini?
Lakini napenda sana ya English.
Ni vizuri.
Naye bahati mbaya tukubeba English iko
Hata nayo iko. Kwa ile Hamisi. Ako wapi Hamisi? Kwa ile kabagi ka permit. Hapo ndani kuna Noble Qur'ani kadogo natumiaga katika reference yangu. Soma
5:5 Qur'an.
Leo mmehalalishiwa kila vilivyo vizuri, na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu,
Aha. Ndio. Aha. Ndivyo hivyo ulivyosoma kwa Kizungu. Allah anasema leo mmehalalishiwa kila kilicho kizuri na chakula cha wale waliopewa kitabu, yaani Mayahudi na Wakristo, ni halali kwenu. Ehe.
na chakula chenu ni halali kwao,
Na chakula chenu ni halali kwao.
na mmehalalishiwa kuwaoa wanawake wema wa Kiislamu
Ehe. Na mmehalalishiwa kuoa wanawake wema wa Kiislamu.
na wanawake wema katika wale waliopewa kitabu kabla yenu.
Abu Yala aliambia yeye ni Mkristo, lakini tulia kidogo, tutaonana. Yuko namba 2. Shikileti sio mzuri, bado amekunywa kidogo. Msomaji, hebu msomee, soma ile reference yake hapo chini.
Naam, ya Kiswahili
Tanbihi yake kwanza.
Aya 5:5 tanbihi.
Aha. Naam.
Chakula cha kuchinjwa anasema hivi,
Aha. Sawa, nimekuelewa, nimekupata. Mzee amekunywa kalikali ile pombe kali, akinikaribia nasikia harufu mbaya mbaya, ndio alikuwa akiniambia hii pombe anataka awache. Utaacha tu mzee.
chakula cha kuchinja
Chakula cha kuchinja,
hakiwi halali kwa Waislamu ila kichinjwe na Muislamu
chakula cha kuchinja hakiwi halali ila kichinjwe na Muislamu
au kichinjwe na Myahudi
au kichinjwe na Myahudi au Munasala
au Mnasara kwa sharti ile ya kuchinja,
kwa sharti ile ya kuchinja.
sio kwa nyonga.
Sio kunyonga. Unajua Wakristo wengine mtu anashika kuku, inashikwa mabawa pande hii, kuku inashikwa kichwa, inazungushwa namna hii, inavutwa pap. Hiyo hatari. Ama mtu anashika kuku mabawa, unaona mlango, anaweka kichwa ya kuku, shingo ya kuku pale, anafunga mlango kwa hiyo hatukuli. Ama wengine anakata kuku na makasi. Niliwahi ona Kisii pale kwa kina Salim kuku, baba ya Hamisi. Kuna wengine wako hapo kando walikuwa wanakata na nini na makasi. So kwa sharti ile ya kuchinja ilikuwa ni halali kwa chakula cha Wakristo ni halali kwa Waislamu, chakula cha Wayahudi ni halali kwa Waislamu, kwa sharti ile ya kuchinja ichinjwe kwa jina la Mungu. Na hao ni manasala wale wa pale kabla. Hili sio kwa halali kwenyu, sio wewe uchinje. Wewe wakati umeingia hapa nimeona umefanya hivi, ina maana gani? Kwa jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu. Una utatu mtakatifu. Wewe ukichinja chakula chako ni haramu kwangu, ni haramu kwa Muislamu, kwa sababu wewe umekuwa mshirikina. Sasa pe maiki,
Bora tena umegeuza Kiswahili.
sijageuza, nimesema
Umegeuza. Ishara ni kukula kutoka Wakristo imeandikwa.
kichinjo mpaka huyu Mkristo achinje kwa jina la Mungu moja. Wewe imani yako unaamini Utatu Mtakatifu, ni kweli si kweli?
Nimesema. Unaelewa maana ya Utatu Mtakatifu?
Sijui, hebu nieleze.
Nikueleze zaidi. Inaitwa Holy Trinity.
Sasa sikiliza rafiki yangu, mimi nataka hata usitoke hapo bure.
Acha tu nitoke juu unataka kugeuza Kiswahili.
Ukitoka subiri, ukitoka hapo nataka nikupatie zawadi,
Wewe kwenye kitendawili. Zawadi. Napenda unipee tu kitabu Qur'an ya Kiingereza, itakuwa zawadi kubwa kwangu.
lakini kwa sharti moja, ujibu swali langu.
Muislamu, nikuwa Muislamu.
Ujibu kuwa Muislamu hiyo sio kazi yangu.
Basi naipenda.
Ujibu swali langu moja
Moja pekee ndio nipate zawadi.
linalohusiana na hiyo Holy Trinity. Sikuulizi swali nje ya hiyo, inahusiana na imani yako kabisa. Kuna hiyo Korani unataka ya Kizungu ya kwanza, ndio subiri kwanza, ndio nataka sasa unijibu.
Utanipea zawadi gani? Sasa kwanza tumalize swali. Tukiendelea hivi tutaenda kupoteza swali yenyewe.
Hatupotezi. Umesema unaamini Holy Trinity, kuna Mungu Baba, si ndio?
The Holy Trinity. The mystery of faith. Yeah.
Mungu Baba ni nani?
The Father.
Who is the Father?
The Creator.
The Creator.
Yes.
God the Son. Who is the God the Son?
The word that the Quran told us about.
Who is God the Son?
The word.
What is his name? His name?
His name, the Son, Jesus Christ.
Jesus Christ.
Yes.
So the God the Son is Jesus Christ.
Jesus Christ.
God the Father is the creator.
Yes.
Now my question comes.
Yes.
Who is God the Holy Spirit? Nakupatia Qurani la 5,000 juu yake.
5,000 sitaki, napenda tu.
Na mimi nasema hiyo ni zawadi naongeza juu. Ukilieleza Roho Mtakatifu jina lake anaitwa nani, na sio wewe peke yako, hata aje pasta mwingine. Amesema Mungu Baba ni Mungu muumbaji, Mungu Mwana ni Yesu Kristo, Mungu Roho Mtakatifu ni nani? Unapata Qurani, naomba Qurani.
Sawa. Kulingana na mafundisho yangu,
Huyo mzee ni mlevi, naomba aongeleshwe na mzee mwingine atoke hapo, ni mlevi.
kulingana na mafundisho yangu vile ninavyoelewa kibibilia, Yesu kabla apaa mbinguni aliwaambia wanafunzi wake, aliwaeleza wanafunzi wake, sitawaacha kama yatima, bali nitawapea msaidizi ambao ni Roho Mtakatifu.
Ndio. Ehe. Ndio. Kabisa ukweli. Anaitwa la
Hajataja jina, alisema atawapea hiyo Roho Mtakatifu, ndio maana tunaitwa Holy Spirit. So kulingana na mafundisho yangu, unanipata?
na kupata.
Bado mawazo yako iko hapa.
Huyo ni mzee, unajua mzee kidogo alafu akunywe inakuwa balaa. Unajua mzee anachukua umri mrefu alafu anakunywa inakuwa ni mtihani kwake. Mzee pumzika basi. Apumzike hapo. Naam, wachana naye, ni mzee. Aha.
Basi hata mimi nataka kujua hiyo jina ya Roho Mtakatifu, lakini kulingana na mafundisho yangu, usikie basi, kulingana na mafundisho yangu vile ninavyoelewa, Yesu alisema sitawaacha kama yatima, bali nitawapea msaidizi.
Kumbe hujui. Zawadi huna. Ndio. Aha. Ndio. Huyo msaidizi ambaye Yesu alinena ni Muhammad.
Alitaja, alisema Roho Mtakatifu.
Huyo msaidizi Yesu alinena si Roho Mtakatifu, ni Muhammad.
Alikuwa ni Roho Mtakatifu kwa Biblia, lakini Waislamu wanasema hata alikuwa Muhammad.
Sio bibi. Hiyo Biblia isomwe. Soma 16:7. Huyo ni Muhammad. Yesu anasema kuja kwa Muhammad. 16:7 Yohana.
16:7 Yohana.
Yohana. Leo atokee Mkristo yeyote hapa, makanisa yamejaa Sololo. Sololo kanisa ni mingi hivi. Mkristo mmoja anionyeshe anijibu jina la Roho Mtakatifu anaitwa nani? Huyu hataki pesa, yule atakaye kuja pasta nitampa 10,000.
Na wewe utatueleza zaidi basi.
Mkikosa mjue kwamba sisi ndio walimu wenu, sisi Waislamu ndio tunajua.
Tunatii
Teremka chini msomee hiyo.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
Unajua hapa tunafundishana kama ulivyosema, na napenda ili challenge tu, changamoto kwa ndugu zetu wengine pia, mtu afanye bidii ajue hizi vitabu, sio kwamba kuna vita yoyote. Hii ni amani, tena tunawapenda. Tungekuwa hatuwapendi hatungeweka hii spika yote hapa tuwahubirie. Hii wewe unafikiria kubeba hii spika mchezo? Nitoke kutoka Githurai 45 DJ Sololo, tukiwa hatuwapendi, tunawapenda Wakristo, ni ndugu zetu. Soma andiko.
lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
yawafaa ninyi mimi niondoke,
yawafaa nyinyi mimi niondoke, ni faida kwenu. Sikiliza, hii bandiki iko wazi. Alafu vijana wa shule, ili mzuri sana, unashika hii andiko hii unapatia rafiki yako, alafu unakatalia hapo ndani. Inasema inawafaa ninyi mimi niondoke. Teremka chini.
kwa maana mimi nisipoondoka
Kwa maana mimi Yesu nisipoondoka,
huyo msaidizi atakuja kwenu,
Yesu anasema huyo msaidizi hatokuja kwenu. Rafiki yangu anasema msaidizi ni Roho Mtakatifu, na sio yeye tu, hata pastor ukimuuliza atasema ni Roho Mtakatifu. So hiyo ndio itikadi na imani yenu, na sipigi, lakini tusikize maandiko yanaendelea kusema nini.
bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Yesu anasema yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu. Ina maana lazima, sikiliza, usiseme nageuza Kiswahili, lazima Yesu aende ili huyo akuje. Hawezi kuja Yesu akiwa wapi?
hapa akiwa duniani.
Lakini Yesu, Roho Mtakatifu alikuja Yesu akiwa duniani. Sikiliza 20:21 Yohana.
Soma hiyo tumweke sawa kwanza.
Nashikilia.
Shikilia hapo, utaendelea.
Mbona haijatajwa
Ataendelea.
Sijafuta.
Ataendelea tu.
jina ya msaidizi wako
Hebu sikiliza.
Ataendelea. Jina litatokea hapo mbele, ataendelea. Kwanza tunataka tukuoneshe kwamba huyo sio Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuja Yesu akiwa duniani, lakini huyo lazima Yesu aende ndio akuje.
20:20.
Teremka chini.
Naye kisha kusema hayo,
Naye Yesu alipokwisha kusema hayo,
akaonyesha mikono yake na ubavu wake.
aha, wewe, aha, 21:20 ama ni 20:21.
Basi Yesu akawaambia tena,
Ndio hapo. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, assalamu alaikum.
amani iwe kwenu.
Maana Yesu alikuwa Muislamu, shalom alaihim. Kule Wajaluo wanasema kalie cha Jehova ovuro enokwel, kalie cha huyo ni Mkale ndiye anasema kalie cha Jehova ovuro enokwel. Mjaluo anasema kwemanya sai obedi kodu duto. Sisi Waislamu tunasema assalamu alaikum. Waluya wanasema elebebus. Tena chini.
Kama Baba alivyonipeleka mimi,
Kama Baba alivyonipeleka
mimi nami nawapeleka nyinyi.
mimi nami nawapeleka nyinyi.
Naye akisha kusema hayo,
Basi Yesu alipokwisha kusema hayo,
akawavuvia akawaambia,
akawavuvia akawaambia,
pokeeni Roho Mtakatifu.
pokeeni Roho Mtakatifu. Mpatie maiki. Kumbe wanapokea Roho Mtakatifu. Yesu yuko wapi?
akiwa anapaa juu
Alikuwa saa hiyo alikuwa wapi?
mbingu hapo duniani.
Hapa duniani. Turudi kwa ile andiko sasa. Kumbe leo wewe unapata kitu, wewe ni msomi. Turudi kwa andiko sasa.
Sasa sikatai tena, bado hujanimalizia kuhusu ile halali ya chakula.
Ndio. Tutarudi hapo.
Tena leo umeenda mbali sana.
Tumalize hiyo alafu turudi kwa halali ya chakula.
Sema unaendelea hivyo, unaendelea tu kuniconfuse.
Tutarudi kwa chakula. Twende. Soma hapo tutarudi.
Wewe unapenda parable mingi sana.
Sikiliza maandiko, usikimbie maandiko, unaelewa sana wewe rafiki yangu.
Naye akisha kusema hayo,
Naye alipokwisha kusema hayo,
anasema naye akisha kuja huyo kwa samani, lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
ndio hata tena 16:7 Yesu anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
yawafaa ninyi mimi niondoke,
yawafaa ninyi mimi niondoke,
kwa maana mimi nisipoondoka,
kwa maana mimi Yesu nisipoondoka,
huyo msaidizi atakuja kwenu,
huyo msaidizi hatakuja kwenu. Hiyo iko wazi, lazima Yesu aende ili huyo aje. Roho Mtakatifu alikuja kabla Yesu aende, so huyu si Roho Mtakatifu. Teremka chini tuone ni nani.
bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Yesu anasema, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwa kwenu.
Naye akisha kuja,
Naye akiisha kuja
huyo atawahakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi.
atakuwa anahubiria ulimwengu kuhusiana na dhambi. Muhammad alikuja akasema kwamba na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe siku ya mwisho, siku hiyo inakuja. Kumbe kila mtu anabeba dhambi zake mwenyewe. Hakuna Yesu kubebea mtu dhambi. Huyu pasta huyo, wewe dhambi uko na mingi, Yesu hajabebea wewe. Teremka chini,
Anasema umejibebea dhambi yako mwenyewe, Yesu hajabeba.
uko na dhambi mingi, na magunia mwenyewe kuna gunia ya dhambi. Teremka chini,
Na haki na hukumu kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi.
na haki na hukumu kwa habari ya dhambi. Watu hawaamini Yesu kukiingia kwa dhambi, wanasema Yesu aliwabebea dhambi. Yaani kama vile mzee amelewa, alewe yeye, akuja asumbue watu, dhambi abebe Yesu. Wewe unaiba msichana ya wenyewe mwenyewe, unaenda unalipa loji mwenyewe, unamaliza shughuli mwenyewe, dhambi iende kwa Yesu. Hauoni hakuna uadilifu hapo? Hiyo unawekelea Yesu makosa bwana. Yaani wewe ndio unafanya vituko, lakini Yesu abebeshwe. Hatari, balaa. Huyu kwanza kuna gunia nyingi pasta. Tena chini.
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi nenda zangu kwa Baba,
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba.
wala hamnioni tena
Yesu anasema naenda kwa Baba, haonekani nini?
tena.
Lakini utasikia mtu anaimba, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa leo. Haleluya, haleluya, Yesu.
Vijana, unasikia leo Yesu yuko hapa,
Hatoki hapa,
leo Yesu yuko hapa.
hatoki hapa.
We come leo church iko full, mashari mademu wapi nduru? Teremka chini.
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha hukumiwa.
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu Ibilisi tayari amehukumiwa kwamba ataingizwa katika moto wa jahanamu. Yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha hukumiwa. Teremka chini.
Hata bado ningali ninayo mengi ya kuambia,
Yesu anasema hata bado ningali ninayo mengi ya kuambia. Lazima Hamisi atembee, hata kama ninayo mengi ya kuambia,
lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
Lakini yeye atakapokuja,
Sikiliza, jina linatoka rafiki yangu. Yesu anasema lakini yeye atakapokuja, nani?
huyo Roho wa kweli, sio Roho Mtakatifu,
Sio Roho nani? Andiko linasema atakuja Roho wa nini?
Roho ya kweli ambayo ni Roho Mtakatifu tunavyoamini sisi.
Sasa nikueleze, Muhammad kabla ya kupewa utume katika mji wa Maka alipata sifa mbili tukufu. Aliitwa As-Sadiqul Amin. Hata kabla ya kuwa mtume aliitwa mkweli tena mwaminifu. Tafsiri ya jina Muhammadi ni mwenye kusifiwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri, kwani vyote vya Muhammadi ni vizuri. Muhammadi tafsiri nyingine ni mkweli.
So roho ya kweli nataka kumaanisha ni Muhammad.
Amalize andiko ni Muhammadi.
Tuendelee leo tutapata maneno ya jina ya Muhammad hapo.
Amalize andiko. Alafu wewe rafiki yangu huyu angekaa, huyu anakaa ni mzuri, ungekaa tu hapa. Wewe Muislamu.
ni Muislamu.
Salama salama. Shida ya pasta yako anaongea lugha ya kule Ethiopia ndani. Ako swali hepe. Iko swali. Ongea Kiswahili sasa, uliza swali.
Swali yangu
Hiyo hiyo Kiswahili yako bovu ongea.
Qur'ani waan jedhu Suuraa Huudii keessatti 11 118 119 keessatti namni cufaa jinni walitti qabanii naartii naqanii.
Haya, patia huyo tafsiri. Haya, patia huyo tafsiri. Anasema nini?
Quraanii akkas nama cufayyuu jinni sheexanallee walitti qabanii beeka silaana dubbachuu jira. Quraanii silaanumaan jira.
Haya, patia huyo Mkristo tafsiri.
Cufayyuu qabanii ammantan amantan cufayyuu qabanii naartii naqanii.
Wewe
Garuu Yesuus kitaaba Yohaanaa boqonnaa 1 qajeeltuu 30 irraa waan jedhu namni dhugeeffa jireenya bara qabaa.
usimvute. Roho imepanda. Patia huyu Mkristo tafsiri. Amesema nini?
Umemaliza kujibu swali yangu mwenyewe?
Mimi najibu, naendelea, lakini amesema nini huyu?
Huyo simuelewi kamwe.
Ashindwe katika jina langu. Teremka chini tusijibu swali hii.
Lakini nataka kujua zaidi kuhusu swali yangu. Maisha yangu ikae.
Tunateremka chini. Isomo hiyo andiko.
Ukijibu utaendelea kuwa confusion maneno.
Na hiyo yako tu andiko tunaendelea.
So naweza enda.
Si nasoma andiko yako. Haeleweki. Huyu haeleweki, lakini vile nimemuelewa ni kana kwamba anasema Qur'ani ni kitabu ya majini. Amesema nini? Wakristo wenyewe hawaelewani balaa. Hebu nauliza, kuna Mkristo ana swali nje? Hebu nione Waislamu wangapi? Na Waislamu sululu mashallah mngekuwa wengi. Mungu azidishe kabisa, mkuwe wengi, ikuwa kuna Kristo hata moja hapa. Tusemeni amen.
Amen.
Hapa ikuwe Islamu tupu. Hebu nione Wakristo wa kweli wangapi? Rafiki yangu njoo nisalimie. Njoo, njoo dereva wa boda. Njoo, kot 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 kuluba. Kot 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 kuja. Kuja. Wewe kwanza ukisilimu tunakuita Osama. Unakaa vizuri sana, uko smart sana.
Yusuf,
Saidi vipi?
tuendelee na huyu.
Tuendelee na huyu tu, hao wengine hawaeleweki, itabidi watembee na Yesu. Tuongee na huyu.
Wewe ndio kesho.
Umesema Suratul Hud. Aye, ngoja. Aye. Wani, akapi si gaafata.
Huyu pasta asiposilimu ako kwa shida tu. Wewe silimu tukupeleke Nairobi tukufundishe Kiswahili.
Aya 118 verse 19.
Anasema Qurani ngapi?
Twende polepole.
Sura ya 11 aya
Ya 119.
inasema nini? Soma.
Isipokuwa wale ambao Mola wako amewarehemu, na kwa rehema hiyo Mungu ameumba ila wenye tu hao.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Wengine wamekiriari mabaya, la litatimia neno la Mola wako
Aha. Ndio. Kwamba ataijaza jahannam.
la kuwa kweli, nitaijaza Jahannam kwa majini na binadamu wote walio wabaya.
Aha. Kwa nini? Aha. Asante. Sasa hiyo shida iko wapi? Allah atajaza jahanamu kwa majini na binadamu wabaya. So anajaza majini baya na binadamu baya. Kwani anataka watu majini baya na binadamu baya waende peponi? Hiyo iko sawa, Qur'ani iko sawa. Hiyo ndio shida iko wapi? Atajaza jahannam kwa majini na binadamu baya, akiwa mmoja yeye
So wote walio na matendo mabaya wanaenda na shetani pamoja kwa jehanamu.
kabisa, hakuna shida.
Walio na matendo mabaya hawajasema Waislamu, Wakristo, dini gani, wote walio na matendo mabaya.
Pewe maiki kidogo. Sasa sikiliza, Waislamu wanaenda wapi? 43:67. Sikiliza Waislamu 40 40 ama 40 40. Sisemi wote, sisemi wote, maana hawezi kuwa wewe ni Muislamu.
Hapa nyuma tunyamaze, hapa nyuma tunyamaze, mnatatiza kidogo mkutano.
Hebu tulieni huko nyuma. Hawezi kuwa wewe ni Muislamu unaitwa Muhammad, unakunywa pombe, ukifa ufe unakunywa pombe uende peponi. Haiwezekani, unaenda kuchomwa. Hawezi kusema wewe ni Muislamu na huku wewe unapiga watu geta. Ukifa katika hali ya kupiga watu geta, kuwaimbia watu, unaenda motoni. Hawezi kusema wewe ni Muislamu unaenda ukiua watu ovyo ovyo, kama wale mtu anaingia kwa basi analipuka ndani, na yule mtu ambaye yuko ndani hana makosa, hata hana habari na huyu Muislamu. Wewe huwezi enda peponi hivyo. Inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan. Allah ametuamurisha kufanyia uadilifu viumbe vyote na kufanyia wema viumbe vyote. Huwezi kuuaua watu alafu uende peponi. So kuna sharti, hata kama ni Muislamu, kuna sharti ya kwenda peponi. Unajua kuna wengine wanasemaga Muislamu ameambiwa akiua watu wengi sana ndio ataenda peponi. Hata chomo hivyo atakuwa chips ya jahannam. Hata kuua watu waende peponi. Soma andiko.
Afanye ubaya
Ikiwa mwenyewe ukidhulumu punda mwenyewe unaweza enda motoni. Punda hata paka, hata huyu mbwa ambaye anatembeaga hapa, ile kupiga piga mbwa na mawe unaweza kwenda kuchomeka motoni. Kila kiumbe kinafanyiwa kufanyiwa ihsan, kufanyiwa wema na uadilifu. Teremka chini.
afanyaye ubaya atalipwa sawa na uovu wake,
Afanyaye ubaya, kama wewe ni mtu mbaya, hata kama unaitwa Muhammad, hata kama unaitwa Hassan, unalipwa sawasawa na huo ubaya wako. Kama ulikuwa mbaya, unaenda motoni. Teremka chini.
na afanyaye wema
Na anayefanya wema akiwa mwanaume.
akiwa mwanamume au mwanamke,
Alafu nafurahia Qur'ani haiwachaji wanawake nyuma, inasema hata mwanamke mwenye mtenda mema ataenda peponi. Leo Wakristo watutolee mwanamke mmoja wa Kikristo anaenda peponi. Mimi naacha hii Uislamu. Wao wanaume wa Kikristo wanaona wao peke yao ndio wanaenda peponi, wanawake wao sijui wataenda wapi hawa. Teremka chini.
Na afanyaye wema,
Na afanyaye mema, afanyaye wema.
afanyaye wema,
Hebu tulieni hapo nyuma.
tuwe na subra nyuma.
Tuweni na subira. Hii dawa inataka subira bwana. Dawa inataka subira. Hapo nyuma tutulie. Dawa haitaki abasa, Maliza, mwacheni pasta,
Mwacheni pasta, tushamwelewa.
tushamuelewa,
Msiwe na hasira hapa nyuma, tutulie.
tutulieni tu.
Pasta hana shida.
Ni imani yake,
Pasta ni imani yake hiyo, hana shida.
ni imani ya pasta ndio.
Sawa.
Aha,
Aya, ametoa Yunus, sura Yunus naye tena.
ametoa Yunus tena. Maliza hiyo ndio msomee Yunus.
Afanyaye ubaya hatalipwa ile sawa na uovu wake,
Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na anayefanya wema
na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
ndio basi hao Waislamu ndio Waislamu watenda wema, wanawake na wanaume wataingia peponi waruzukiwe bila hisabu. Leo rafiki yangu, tukisoma hiyo Suratul Yunus, ututafutie andiko moja, hata kama ni kwa gazeti ama kwa novo, Mkristo mmoja atapata uzima wa milele. Haki ya Ngai, mimi naondoka kwa Uislamu. Hiyo ipatikane. Kuna Mkristo atarithi ufalme wa mbinguni. Wallahi Waislamu wangapi tuko tayari kwenda kanisani pamoja? Waislamu kwani mnaogopa? Wangapi tukijibia swali letu tutaenda kanisani? Unaona hao wote wako tayari kwenda kanisani. Ukitoa andiko, Mkristo moja anaenda peponi ama anapata uzima wa milele. Soma hiyo andiko ya
Na kama unayo shaka juu ya hayo, tafsirie huyo.
aha,
Na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, basi wale wasomao kitabu kabla yako
ndio, aha, waulize hiyo ni 1080 na ngapi?
1094.
1094. Asante.
Yunus.
Waliosoma vitabu kabla yako waliofanya nini?
Mayahudi na Manasara wale waliosilimu.
Ukweli ndugu yangu, kama uko na shaka na hii Qur'ani, tuulize sisi tumesilimu. Nilikuwa Mkristo, nimesilimu. So kama uko na shaka na Qur'ani, uniulize mimi, ndio Qur'ani inasema. Niulize sasa. Mimi nilikuwa Mkristo nikasilimu. Eza shigana.
Wasijalani waan shakka irra qabaattu waan islaana kana yookaan shakka irra qabaatte warri kan duraa jiruyyuu warra waan buukii soome nu gaafan isin.
Sisi ndio tumesilimu.
Warri duri kiristaana ka islaanan gaafadhe shakka islaana amma tan irra qabaatte warri duri islaana ka kiristaana ka islaana warra kan gaafadhe. Oo waan jechuun jirta shakka.
Sasa uniulize mimi nimesilimu.
Ani baadiyyaa qulqulluu dhugeeffadhaa malee Quraanatti dhugeeffadha.
Anasema
Anasema imani yake iko tu hii kwa Biblia bali si kwa Qur'an.
15 sawa. Peana maiki.
Sababiin kitaaba Quraanaa mul'isanii boqonnaa 22 irratti dubbii Waaqa waan jettu kitaaba ittillee darina irraallee mul'isina eegi baay'ee galtee Quraanii kan dhufe Quraanii itti kan dhufe.
Anasema nini? Tafsiri.
Anakueleza zaidi imani yake.
Aha.
Yohana 12 kuhusu hiyo anasema iliyoandikwa hakuna kuongezwa wala kutoa.
Aha.
So anasema Qur'an ilikuja baada ya Biblia.
Ndio.
So ana shaka labda imeongezwa ama kuna kitu imetolewa.
Haya.
So shaka yake ndio maana hawezi amini Qur'an.
Sasa msomaji, chukua maiki. Qur'ani hatulazimishi mtu kuamini. Na Qur'ani haijatolewa chochote. Allah anasema nini? Mbili mbili Qur'ani, kitabu mukaddas. Sikiliza vitu.
2:2 Qur'an.
Inasema nini?
Inasema hivi.
Nauliza hivi, soma hiyo kwanza.
Aona 2:2 Qur'an.
Harakisha msomaji.
Sawa.
Lazima utachoka hapa, lugha nyingi, unaongea mpaka Kiethiopia.
Nishazoea.
Ndio.
Tunaongea hata Kipakistan tukienda tablighi.
Amisika hahe.
Hamisi
Boloboloka hahe.
Chori chori.
Choriba hii. Tena chini.
Inasema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Ndio. Hiki kitabu cha Qur'ani ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake.
Ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Dhalika kitabu la raiba fi. Kitabu cha Qur'ani hakina shaka, kinaongoza wacha Mungu. Wewe haufuati kwa sababu wewe sio mcha Mungu, wewe pasta. Wewe unafuata Biblia, unasema Biblia haijaongezwa. Leo mimi nakupa andiko moja ambayo Uende ufanyie homework. Unasema Biblia haijaongezwa, kitabu cha Timotheo wa pili 4:13.
Itima bora kati.
Second Timothy 4 verse 13 anasema Biblia haijaongezwa. Hiyo ili ya kuongezwa hapo. Sikiliza Biblia inasema nini?
Mungenyamaza hapa nyuma.
Alafu hapo nyuma kwa msomaji turudi nyuma kidogo.
Timotheo
Wa pili 4:13.
4:13.
Ndio.
Inasema hivi: lile joho
Inasema nini? Aha. Ama soma 19. Soma 4:19. Hiyo hiyo.
hiyo hiyo
Biblia dhugeeffata.
Subiri kwanza.
Quraana dhugeeffata.
Subiri kwanza tusome hiyo.
Isi ati duudaa bal'aa taatiin fedharree bilbiliyaa dhugeeffata dhaga caqas sitti mani.
Ni Biblia inasomwa.
Nisalimieni Priska.
Hiyo ni Biblia, rafiki yangu Mkristo Agostina. Biblia inasema tusalimie Priska. Wewe ushawahi salimia Priska? Patie maiki.
Priska ni nani ama ni nini?
Sasa wewe hivi ndio mtatuambia Priska ni nani? Biblia inasema Priska asalimiwe.
Priska na Akila.
Lazima mtuambie Priska ni nani tukamsalimie.
Basi wacha tujue na wewe Priska ndio nani, ndio tusalimiwe na wewe. Hakuna sijui.
Sasa msomaji,
Ngoja sijui, wewe hujui, sijue na wewe ndio tusalimie. Sawa?
patiana mic.
Sijakataa.
Ni kweli?
Naamini sijui.
Haujui ukweli?
Priska na Akila ni nani siwezi, hata wewe huwezi jua.
That is good. Kwa hivyo hapa Biblia ilisema usalimie Priska na hujui, na unasema Biblia ni maneno ya Mungu. Priska ni nani kama ni maneno ya Mungu?
Wewe umewahi kusalimia Priska?
Mimi sasa hii ni salamu za watu. Hii Biblia sasa imekuwa ni barua za watu. Paulo anaandika barua, anamwambia Timotheo, ukienda huko usalimie Priska. Hii si ni barua ya wenyewe tunasoma jameni?
Iliyoongozwa na Roho Mtakatifu Bwana.
Kumbe Biblia ni barua ya nini?
Ya Priska.
Barua ya wenyewe.
Wacha tuendelee basi.
Haya, turudi nyuma.
Karibu.
Patia huyo tumalizie vizuri. Haya.
Bado swali yangu sijapata jibu kuhusu uhalalishi wa chakula.
Ndio. Sasa mimi nimekuambia hivi, kajibu Wakristo wanaozungumziwa ama manasara ni wale waliomwamini Yesu, ambao waliamini Yesu ni nabii wa Mungu na kwamba kuna Mungu mmoja.
Tumesoma Qur'an.
Huyo angechinja Muislamu anakula.
Sio wa leo, sio Wakristo wa leo, maanisha hivyo.
Sio hao wa leo ambao wanaabudu Mungu watatu, hao ni mshirikina.
So chakula cha Wakristo wa zamani ilikuwa halali, chakula cha Wakristo wa siku hizi kumaanisha si halali.
Chakula cha kawaida cha kupika ni halali, lakini chakula cha kuchinja, hiyo ya kuchinja ni haramu.
Kuchinja na kuelewa.
Sasa wewe unalichinjia alafu unasema Mungu ni watatu, hiyo chakula inakuwa haramu.
Hapana, Qur'an inasema inaweza kula kwa Wakristo na Wakristo pia wakule kwako, ikawa imechinjwa kwa sheria.
Sheria ya Mungu ngapi?
Unieleze basi, na ningependa kujua hiyo sheria ni gani?
No. Sheria ni kwamba mnyama kwanza wakati anachinjwa anaelekezwa kibla.
Ndio mwalimu.
Hiyo nyinyi hamuna kibla.
Wapi?
Subiri kwanza.
Maandiko hapa?
Wewe na sio unauliza hujui.
Maandiko hapa?
Unajua mimi nakufundisha Uislamu sasa.
Ndio mwalimu.
Tulia, sio lazima nikupe maandiko.
Unifundishe kuhusu kulingana na mafundisho.
Patie huyo. Alafu wakati wa kuchinja inasomewa jina la Mungu, Bismillah. Msomaji 5:3 Qur'ani.
So Wakristo pia wakichinja wafesi kibla wakisema
Sasa nyinyi sasa yenu haiwezi kuwa halali kwa sababu hamuna kibla, na pili nyinyi wewe unachukua kondoo tu unakata.
Qur'an imeweka kuwa halali.
Hakuna bismillah, ni kondoo tu anakata.
5:3.
Niliona wengine kule pande za China, kambuzi kanaletwa wa kanawekwa hivi, jamaa anafanya pap, kanarusha huko wa pap wa pap, hakuna hata bismillah. Teremka chini.
Umesema 5:3.
Aha, ndio.
Mmeharamishiwa nyama mfu.
Kwanza sisi tumeharamishiwa Waislamu nyama iliyokufa. Mbuzi akigongwa na gari huko akufe, sisi hatukuli.
Unajua wengine wanasema uache nyama, hiyo ni haramu kwetu, hatukuli. Teremka chini.
Na damu,
Tumeharamishiwa damu. Sisi Waislamu hatukunywi damu wala hatukuli ile metula, sijui huko sijaona. Ile metula ingine nyama ile inakaa ni sausage. Ile metula wanaweka damu, wanaenda Kiamaiko wanaokota damu wakati inachinjwa mbuzi pale, wanaokota damu na mikebe wakiweka kwa vibuyu. Hiyo ni ya kwenda kulishwa watu. Ile wakiweka nyama za ndani kwa ile mutula wanamwagilia damu, hiyo ni haramu, hatukuli sisi Waislamu. Teremka chini.
Na nyama ya nguruwe,
Na nyama ya nguruwe hatukuli. Nguruwe ni haramu, nyama chafu, lakini Wakristo wanakula. Alafu Waislamu tujitahadharishe sana. Hizi sausage tunakula za Farmer's Choice ni hatari sana, maana tunapenda chips sana. So ukienda unanunua chips na sausage ya Farmer's Choice, wallahi hata kama ni beef choice, ni beef sausage, ile kampuni inatengeneza pork sausage na zile mashini zinatumika ni zile zile. Maana nimekuwa mahali nimeona katika hoteli hizi za nini, za snacks wanapika nini hii sausage ya nini hii ya nini Farmer's Choice.
Kama
Wanazuoni wa Kenya wenyewe walituharamishia, walituambia ile kampuni inatengeneza nguruwe ndio hiyo hiyo inatengeneza pork sausage. Kunazo halali, kuna kampuni za halali. Kwa mfano kuna Kenchic, ile kampuni inakutengenezea sausage halali. Kuna ingine inaitwa Alpha. Alpha ni kampuni pia inatengeneza sausage halali, ni kampuni ya Muislamu. Kwa unachukua Farmer's Choice, imepigwa muhuri pale, ile sausage sio nzuri hata kama ni beef choice, maana ile mashini ni beef sausage, maana ile mashini inayotengeneza ile ya nguruwe ndio hiyo hiyo mashini inatengeneza ya beef. Kwa hivyo tuache hiyo nyama, tuachane na hiyo sausage. Mimi hata sikulagi sausage za barabarani. Kama nitakula sausage, naenda nanunua mwenyewe supermarket, nanunua sausage halal. Najua hapa kuna mwingine akienda hata Nairobi, akiona wale jamaa wa kusukuma mayai na sausage, anasema awekewe.
Time, Sheikh.
Inakatwa, anawekewa nyanya katikati, utakula haramu wewe. Teremka chini.
Na kinyama kilichochinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu,
Na kinyama ambacho kimechinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu,
na kilichokufa kwa kusogeka koo, na kilichokufa kwa kupigwa, na kilichokufa kwa kuanguka, na kilichokufa kwa kupigwa pembe na mwingine, na alichokila mnyama kikafa, na mkiwa kukichinja kabla kijafa.
na kilichokufa ndio, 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 aha, aha, ndio, ndio.
Na pia ameharamishiwa kilichochinjwa panapofanyiwa ibada isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu,
Ndio unakuta sasa kama nyinyi wa Kristo mnaabudu Mungu watatu. Sasa mahala inafanyiwa ibada kama hiyo hatuwezi kula. Na pia kwa mganga, wale waganga wanasema wanataka mbuzi yule yako, yani kama unataka kufanyia mambo yako ulete mbuzi mweusi mwenye mkia mweupe, hiyo nyama ni haramu. Teremka chini.
kama mizimu. Na ni haramu kweli kutaka kujua siri kwa kuagua kwa mabao
Ndio, ndio, na ni haramu kufanya uganga.
na yaliyo kama hayo.
Mpatie mic. So hizo vitu ni haramu. Uhalali wa nyama mpaka ichinjwe kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Bado Kiswahili ya Tanzania na ya Kenya inaendelea kunichanganya zaidi.
Ndio.
Basi at least kidogo nimejielimisha, maswali nayo mengi.
Ndio.
Naomba ni kwa Mwenyezi Mungu tupatane majaliwa kesho.
Patiana mic huko. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa.
Reverse.
Pia wewe ulikuwa Kristo. Haya, kuja hapa. Hamisi
Nani Yusuf huyo mwingine nasikia umesema kwa sawa.
Huyu ni Muislamu.
Muislamu.
Yaani nimejua size yako. Ama unataka mrefu, hiyo iko sawa. Hiyo ndio hata suna kabisa.
Anakaa smart.
Ndugu yako huyu, angalia hiyo brother.
Wacha tupige picha na yeye.
Njoo, kuja. Yaani wewe umekataa Uislamu, lakini angalia hiyo brother.
Nampenda zaidi.
Takbir! Yaani huyu, yaani mimi mwenyewe nasikia raha. Yaani huyu ni Muislamu amesilimu, brother bado.
Mimi Yesu.
Haina shida. Na pia anakupenda kama ndugu yako.
Yeye pia anapenda, mimi pia nampenda Yesu.
Ndio, lakini Yesu alikuwa Islamu. Umeona alikuwa anaenda sinagogi.
Asiwezi kataa. Yesu alikuwa Muislamu, we respect him, we love him, we revere him, but we don't worship him. Yeye anasema
Asante sana. Tumeelewa. Takbir.
wacha nitafsiri.
Ndio.
Anasema nampenda Yesu, anamheshimu, lakini hapo kwa kumwabudu amekataa. Mimi kwangu nasema nampenda, namtumikia, nampenda zidi kumwabudu.
Unamwabudu.
Kumwabudu, naendelea kumwabudu.
Hiyo ni makosa rafiki yangu. Patiana maiki hapo kidogo msomaji.
Mwalimu, kabla uende, namba yako ndio tuendelee kujifunza.
Andiko moja. Labda nakupa.
Sasa mwalimu,
Tena ukiandika YouTube Yusuf Dawa utapata namba zangu zote ziko hapo, ziko kwa screen.
hiyo ya YouTube bando mingi siwezi tumia.
Haya basi patiana huko Saidi 15:7, alafu kitabu cha Mathayo anasema yeye anaabudu Yesu.
15:7.
Mathayo, alafu utampatia namba yangu hapo.
Tunamaliza.
Hii ni zawadi ambazo zimetoka kutoka Warabuni. Hizi kanzu zimetoka Oman, zimetumana kutoka Dubai mpaka Kenya. Ikiwa ni amana, nisipatie mtu ambaye ameingia, ambaye ni Muislamu wa kuzaliwa. Nipatie tu yule ambaye anaingia katika dini. Wallahi, hivi ndivyo sadaka zinafanywa. Sio ati hata kama kaingia mbele hiyo mzuri zaidi. Hao watu wote wa kuingia katika dini inafaa tuwakirimu, na hii thawabu itamfikia mwenyewe aliyetumana kwa ajili ya waliosilimu. Na ndio unaona siwezi kugawia yote, niko nazo, sio ati niko na moja. Hizi kanzu niko na zaidi ya 100. Takbiri Waislamu. Ndio wewe, kama wewe hutaki kujitolea kwa Uislamu, kuna watu wanajitolea kwa Uislamu.
Allah.
Amenitumania mtu mmoja, si hata simjui, ameangalia mikutano, amenitumania kanzu kama hizi 100 zimetumana na ndege kutoka Dubai. Akaniambia, Sheikh, chukueni yenu kama dai, chukueni bilibili, hiyo ingine patieni wanaoingia katika dini. Tuwaombee Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya riziki, ambariki, aifanye kuwa ni sadaka yake.
Amin. Amin. Amin.
Pia tunawaombea Waislamu wa Sololo ambao tumekuwa nao hapa, Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki.
Amin.
Kama kuna mgonjwa hapa, Mwenyezi Mungu ampe afya.
Amin.
Kama kuna mfanyabiashara, Mwenyezi Mungu abariki biashara yake mpaka mwenyewe ashangae.
Amin. Amin.
Vijana ambao wanarudi shule, Mwenyezi Mungu awape elimu na ujuzi, wawe ni manufaa kwa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Wapatikaniwe madaktari hapa, tupate maaskari, tupate wanajeshi kutoka katika dini ya Uislamu.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu ajalie iwe hivyo, wapatikane wengi katika mji huu wa Sololo.
Amin.
Pia tunawaombea ndugu zetu ambao wanajitolelea kila wakati katika kusaidia dawa, Mwenyezi Mungu awabariki.
Amin.
Kuna ndugu zetu ambao wako nchi za ng'ambo, kunao wako Leeds kule, kuna wagonjwa kila aina. Kuna mgonjwa yuko hapa Kenya kutoka Holland anaitwa Aisha, Mwenyezi Mungu ampatie shifa, amponye.
Amin.
Kuna ndugu yangu yuko Finland ambaye ni mgonjwa, ako na shida ya roho, Mwenyezi Mungu amsahalishie, amfanyie wepesi, ampe afya.
Amin. Amin.
Na sisi tunapoondoka ama tunapomaliza mkutano, Mwenyezi Mungu pia atubariki.
Amin. Amin. Usisahau ndugu yangu Abdurazak.
Na pia kuna ndugu yetu Abdulrazak aliyoko Mombasa, Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya riziki.
Amin.
Ako na mke anaomba apate mapasha, Mungu ampe.
Amin.
Ampe watoto watakao wahitaji wote.
Amin.
Mungu amjalie ajifungue salama.
Amin.
Kuna mke wa kijana anaitwa Yusuf yuko Nairobi, Mwenyezi Mungu ajalie ajifungue salama, ampe mtoto ambaye ni mtoto wa heri.
Amin.
Na wote ambao wako hapa, vijana ambao wameoa, Mwenyezi Mungu awajalie kizazi ambacho ni kizazi kizuri.
Amin. Amin.
Wale ambao hawajaoa, Mungu awajalie waoe, awape wake wema wa kuoa, na wale wasichana hawajaolewa awape waume wema wa kuwaoa, wapate kizazi Ambacho ni kizazi chema kisimame na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin. Amin.
Kuna ndugu zetu ama kuna ndugu zetu wengi kutoka kule ng'ambo. Kuna Muhammad ambaye ametoka hapa Isili California. Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya riziki, amlindie familia yake na wote walio katika nchi za ng'ambo. Kuna mzee Ibrahimu akiwa UK, Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya riziki, amlinde na kila baya, ampe afya. Ni mzee ambaye si ni baba yetu, Mwenyezi Mungu ampe afya, ampe nguvu, na wote ambao wanafanya kazi kutoka nchi ya Kenya, wako Dubai, wako Saudi Arabia, wako katika kila maeneo, kuna Ireland, Finland. Mwenyezi Mungu awapatie riziki za halali, awalinde na fitna za huko ughaibuni, awajalie wabaki na Uislamu wote wao popote walipo. Tunawaombea watoto wetu ambao tuko nao hapa, Mwenyezi Mungu awafungulie vifua vyao Qur'ani, wapate kuhifadhi Qur'ani, awapatie mwelekeo ambao ni mwelekeo mwema katika dini. Tunamwombea kaka yetu hapa ambaye ni Mkristo, Mwenyezi Mungu amuongoze, amuoneshe haki kuwa ni haki akaweza kufuata, amuoneshe batili kuwa ni batili akaweza kuepukana nayo. Tunawaombea Wakristo ndugu zetu ambao wako hapa, Mwenyezi Mungu awaongoze. Pia kuna serikali yetu ambayo inalinda nchi yetu, ambao wako pia, unaona police station iko hapa karibu. Mwenyezi Mungu pia awalinde wanapolinda nchi yetu ya Kenya, awalinde wakati wanapolinda nchi yetu ya Kenya, awalinde na baraza wakola waweze kutulinda ili tuweze kuendeleza na shughuli zetu za kawaida na biashara zetu hapa Sololo na katika nchi yetu yote ya Kenya. Kama kuna kiongozi ambaye hapendi amani, Mungu ampeleke mbali. Kama kuna kiongozi anapenda amani, Mungu amweke karibu na sisi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Tunashukuru sana Waislamu wa Sololo, Mwenyezi Mungu awabariki inshallah.
Alafu maombi yetu ikuwe kupigana dhidi ya ufisadi, corruption. It's becoming the key in Kenya especially.
Inshallah.
Please, let's fight corruption.
Sawa sawa.
That's our theme as Christian this year.
Inshallah. Hata Uislamu umekataa corruption, unasema tufanye uadilifu na kila mtu awe na ile kukinai, utosheke na kile kidogo ambacho Mungu anakupa. So tunashukuru sana, sisi mturuhusu kesho inshallah sisi tutasafiri mpaka Nairobi, lakini inshallah tutakuwa na namba ya maduati ya imam pia, na inshallah baada ya miezi 2 tutakuja hapa kwa ajili ya dawa. Tusemeni inshallah. Mungu atupe afya sote inshallah. Jazakallahu khairan. Umechukua hiyo nine? Sawa, tuelekee msikitini magharibi. Magharibi watu.